Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana, na mimi naomba nianze kwa kumpongeza mwenyekiti kwa taarifa yake, lakini pia kuwapongeza mawaziri wote wawili, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati na Mheshimiwa Waziri wa Madini. Nitumie nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri inayoendelea kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa mujibu wa taarifa, bwawa limefikia 95%. Majaribio yote muhimu yamefanyika. Kwa hiyo ni matarajio ya Watanzania kwamba hiki kilio ambacho kinaendelea sasa hivi nchini cha upungufu wa umeme kinaweza kuja kupata majibu hivi karibuni. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba nichangie kwenye maeneo machache, lakini nitaanza na gesi. Hivi karibuni serikali ilileta ruzuku na mkatugawia baadhi ya mitungi ya gesi kwenda vijijini. Tunawashukuru sana kwa sababu tumeona tumetoa, ingawa ni michache, lakini wale tuliowapa wameshukuru sana. Shida kubwa ambayo naiomba serikali ijue kwamba tumegawia watu mitungi ya gesi wanaokaa kilomita 30, 40 kutoka mitungi inakouzwa. Maana yake ni kwamba huu mtungi unapoisha, gharama ya kuiendea gesi na kurudi ni karibu 20,000. Ninachokiona mbele ni kwamba watu wote watakaomaliza kutumia mitungi tuliyowapa watakwenda kutunza ndani au watakwenda kuwauzia madalali wanaouza ile mitungi ya gesi. Ombe Mheshimiwa Waziri uweke mfumo ambao utasababisha gesi hii ipatikane mpaka kwenye level ya chini. Lakini jambo la pili kwenye eneo hilo ni vizuri sana tukaangalia, tuwe na long term solution, tuwe na plan. Kama tumeweza kusubsidize tukagawa mitungi, mnaonaje kama tunge subsidize tukashusha kabisa bei ya mitungi hiyo na bei ya gesi yenyewe, baadaye 23,000 ikawa shilingi 10,000, ili kila mwananchi ambaye alikuwa anapikia kuni aache kupikia kuni. Baki sasa hivi namna ilivyo, gharama kwa mwananchi ambaye yuko kijijini akinunua 20,000 na 23 jumlisha nauli ya kuifata ni karibu 30,000. Huyu mtu atarudi kwenye mkaa, atarudi kwenye kuni. Kwa hiyo uweke utaratibu ambao utakuwa ni wa muda mrefu utakaotuondoa kwenye uharibifu wa misitu. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine la pili ni kwenye Wizara ya Madini. Geita tumekuwa na tatizo la vigingi. Namshukuru sana Mheshimiwa Msukuma amezungumza kidogo. Nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, nilisema jana, na Mheshimiwa Waziri wa Madini, tumeanza kuzungumza kuhusu ulipaji wa fidia kwa wananchi wa Samina, lakini bado tumekwama kwenye maeneo ya Nyakabale na mitaa mingine karibu 8. Na shida kubwa hapa ni mgongano wa kisheria. Mheshimiwa Naibu Spika, jana nilipouliza swali, jibu nililojibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri ni kwamba waliziane wanaodai fidia pamoja na mgodi, jambo ambalo haliwezekani. Huwezi ukawaambia watu wanaodai fidia waende waliziane na mtu anayemdai. Ni mtu mwenye leseni kumiliki madini chini na akazuia walioko juu wasifanye maendelezo, lakini sheria zile zile zinampa haki mtu mwenye ardhi juu asiondolewe mpaka walipe fidia. Maana tuna tatizo kwenye sheria. Kinachotakiwa kufanyika pale ni aidha tupitie upya sheria mapema, au katika maeneo ya migogoro kama hiyo, huu mgongano wa kisheria kwa sababu ni wa serikali, serikali walipe wale wananchi, alafu yenyewe ianze kuhangaika. Wananchi wanaoishi kwenye maeneo haya wanateseka sana. Tulianza mgogoro Nyakabale pakiwa na watu 500,000, pakiwa na watu 500. Leo pana watu takriban 10,000. Watu ambao ili afike hospitali anatembea kilomita 50, 25 kwenda 25 kurudi. Lakini njia yao ya asili ni kilomita 4 iliyofungwa na watu wa mgodi. Sasa mazungumzo kama anavyosema tumesikiliza sana, tunamshukuru Mheshimiwa Waziri anafanya. Sisi tutavunja yale mageti, tutapita pale katikati, turuhusu wananchi wetu wapite. Kwa sababu hatuwezi kufika pahala tunamaliza miaka 30 tunazungumza jambo moja. Lakini la pili kwenye eneo hilo tumepitisha kanuni za CSR. Mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, kanuni ni nzuri. Shida iko sehemu moja tu. Tatizo mwenye anayetenga pesa ya CSR anapofanya yeye manunuzi, alafu halmashauri wawe wasimamizi, alafu inapotokea tatizo kwamba yule mzabuni aliyepewa ameshindwa kukidhi viwango, halmashauri ndio inapata hati chafu. Hivi kwa nini asitenge pesa akawakabidhi halmashauri wafanye manunuzi, yeye alipe? Kwa sababu ownership haiko kwenye kulipa peke yake.
Yeye alipe ili halmashauri wawajibike na quality ya mradi unaoendelea. Kwa hiyo tumeomba maeneo hayo yafanyiwe marekebisho. Mheshimiwa Naibu Spika, nilipongeza kuhusu mradi wa Mwalimu Nyerere. Mimi naipongeza sana serikali na hivi karibuni imesema itaingiza megawati 470. Bado naliona tatizo Mheshimiwa Waziri.